Already.
Hmm?
Sasa hivi mimi bwana, mimi nasema hivi, katika dunia hii sasa hivi amani imepungua na hakuna tena.
Kwani
Watu hatuheshimiani siku hizi. Hamna heshima siku hizi.
Labda useme kwamba kwa sababu heshima hakuna basi ndio maana amani hakuna.
Si ndio maana nikakwambia amani hakuna, labda sijui itakuwa kwa sababu
Lakini mimi ninavyoona kwamba kwa sasa hivi tunavyokwenda kwa kweli tunakwenda kinyume na maadili ya zamani.
Si ndio
Au sio mzee?
naona hivyo hivyo mambo yanakwenda vingine.
maana nikakwambia bwana Uledi, siku hizi bwana duniani heshima imekuwa hamna, mpaka ndani ya familia hakuna. Bwana, si ndio kama hivyo heshima hamna.
Kwa nini?
Sasa hapo amani itatokea? Acha bwana. Mimi bwana Uledi nikwambie, kuna rafiki yangu mmoja ametoka kusoma nje huko. Unasikia bwana? Basi yuko kwenye gari. Nikaona rafiki yangu huyu tena nimeanza kumuona mimi. Nikampungia mkono, bwana, habari gani za siku nyingi? Basi yeye bwana yuko hapa, tukatoa kidogo tu hivi ta.
Wakati anaendesha namna hii.
Tena yuko tena nani kabisa, nalinga kabisa. Hata huyo rais mwenyewe alingi kama anavyolinga yeye, unaambiwa. Utafikiri kajiumba mwenyewe.
We
Nikaona du. Ndio maana nikasema bwana, sasa hivi duniani bwana amani hamna kwa sababu heshima hatuheshimiani. Ndio mfano huo, ndio maana nikakwambia nini.
yaani tuseme alipokuwa anaendesha ile gari yake, wewe anaendesha hivi, wewe anakwambiaje?
Kidogo tu mimi tena nimechangamka, bwana, habari za siku nyingi nimesikia kwa hata rais mwenyewe afanye vipi?
Unajua bwana, heshima, ngoja nikwambie. Heshima bwana, ni kitu kidogo, lakini nataka niwaambie kwamba wazungu kikubwa.
Ni kitu kidogo lakini kikubwa.
Wazungu unajua wametawala dunia nzima.
Ndio
Ndio tunafahamu
Ndio. Sasa kama wazungu walitawala dunia nzima, je, walikuwa hawana heshima?
Sasa unataka kutuambia nini? Hebu tueleze hapo kwanza.
Ndio nawaambia walikuwa hawana heshima, lakini wazungu wametawala dunia nzima na wameacha heshima kubwa, na waliacha na mambo haya mawili.
Mambo gani? Mambo gani?
Mambo gani aliyoanza hao mawili?
Kwanza waliacha thank you, asante. Pili waliacha sorry, yani samahani. Yani ni kitu yani hicho ni kitu ambacho mzungu amekiweka mbele sana.
Kimkosea mwenzio.
Asante na samahani. Maana akisha kukosea, maana heshima ukishamkosea mtu inabidi muombe radhi. Bwana samahani.
Hapa itatokea hapo. Akikuchokoza, umenichokoza, umenikanyaga kiatu.
Umo ndani umeoa mwanamke unakaa naye, mawifa atakuja, atafanya fitina, atafanya hivi mpaka yule mwanamke utaacha.
Teke.
Kwa sababu gani? Heshima na maadili yanakuwa hakuna. Ndio sababu ya kwamba ndio maana heshima inakuwa hakuna, watu hawaheshimiani kutokana na kwamba tunaacha maadili yetu ambayo tunayofundishwa.
Ndio.
Chukulie mfano Marekani,
Haya.
Tuambie bwana.
Rais Washington wakati alipokuwa anakagua gwaride, si rais yule?
Ndio rais, si wewe kwani kuna mtu asiyojua?
Rais, sio rais, rais.
Rais ndio rais.
Si mtu mkubwa yule?
Ndio.
Sana walinzi, sana kagua.
Sasa kafanyaje?
Ndio.
Sasa pale anapokuwa na nini, kunakuwa na watu wa kila aina wanakuja kuangalia.
Raia nani nani nani?
Basi bwana yule anatembea, anakagua gwaride lake, kamaliza, akawa narudi kupita karibu na raia. Unaona raia mmoja akasimama akamtilia saluti namna hii.
Bwana yule rais mzima ntilie sauti.
Sasa basi yule kwa kweli alikuwa kavaa heti lile, basi alivua kofia lile heti, akarudisha, akainama namna hii.
Mama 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 mama.
Kwa nini?
Heshima. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa na neno moja tu, kwa sababu kuvua ile kofia na kuiweka hivi na kuinama, ni sasa amemsalimia kwa heshima, akarudisha, kaivaa kofia yake, akaondoka. Kama unavyouliza mwenzie akamuuliza, bwana vipi wewe mtu kama yule kidampa umemvulia kofia mpaka umeinama?
Si ndio mimi nashangaa wewe kidampa tu amvulie kofia
Basi bwana jibu lake yule alivyomjibu, alimjibu safi sana. Akamwambia kwamba mimi nimefanya vile, sikutaka yeye anizidi kwa heshima.